Ni kipi ambacho wewe hutamani kukosea kama msanii?
Kwanza naweza nikasema kwamba eti ni kudanganya brendi zao. Kuna wafelisha sana. Wewe ni msanii, kipato chako ni milioni 10 hadi milioni 100, lakini unataka uige maisha ya msanii ambaye ni bilionea. Unataka uaminishe watu kwamba wewe ni mkubwa kimfuko na kimaisha ya kawaida. Kinawafelisha sana kwa sababu mwisho wa siku unajikuta unatumia hela zako zote ambazo zipo savings, unabaki mtupu, hauna chochote. Hicho ni cha kwanza. Kitu cha pili ni wasanii kutokukubaliana na nyakati. Tunatakiwa tuelewe kwamba mziki siku hizi umebadilika. Zamani mziki kipaji, that's we call talent, ilikuwa na asilimia 90 kwenye industry ya mziki, lakini sasa hivi tunatakiwa tukubaliane kwamba eti kipaji kina asilimia 20. Unaona, kwa sababu ukiangalia ngoma